Ndugu yangu kwema?
Kama kaa.
Kama kawa kama dazi.
Bwana, tumeshuhudia mbungi hapa kati ya wananchi na walinzi wao. Walinzi wamekubali kusalenda kwa goli 2-0. Pengine wewe kama shabiki ulitegemea hichi kilichopatikana?
Yes, nilitegemea. Tumeweza kumwangusha Simba ambaye mnaamini ameimarika na ni timu bora. Tutashindwa kumfunga JKT Tanzania? Kwanza tulikuwa tuna hasira naye kwa sababu mchezo wa nyuma tuliangusha alama Meja Jenerali Isamuhyo. This time tukasema lazima tuwafunge na mission accomplished, tumewafunga magoli mawili swafi. Djigui Diarra kaendeleza clean sheet. Clatous Chota Chama goli zuri sana, assist nzuri sana. Kama unadhani Chama ni mzee, leta timu yako. Jana kuna wazee nilikuwa nawaona wamekaa kaa. Watu wanasema wazee. Mimi kwa kweli nilivyowaona wale ambao mnawaita ni wazee wa Simba, sijaona hata mtu mmoja mzee. Ni watu ambao wamepigwa na maisha, wanatapatapa, wameamua kutafuta trending na kuongea. Sidhani kama kuna mzee yoyote mwenye busara jana alikuwa kwenye ile press. Ni press ya watu age go ambao hawajielewi.
Okay.
Hey.
Bwana, hicho kigoma unachokisikia nyuma yako hapo ni kwamba JKT ni kama wanafurahia hivi hichi kilichopatikana kutokana na ubora mliokuwa nao. Dakika za mwisho mwisho hivi kulikuwa kama hakuna gap hivi kwamba ni nani yuko pungufu na nani yuko kamili. Pengine Yanga walifeli sehemu gani?
Yanga tujafeli blaza. Kuna watu walikuwa wanalalamika kwa nini tumepata magoli machache kipindi cha pili, watu wana kadi na tumeshindwa kuendelea kufunga. Nikamwambia wachezaji wametumia nguvu kubwa, energy kubwa sana kwenye mchezo wa juzi wa dabi ya Kariakoo. Shehe, umecheza na Simba umetumia energy kubwa, siku mbili baadaye unakuja kucheza na maafande ambao na wao wanatumia nguvu kubwa sana kiwanjani. Kwa kwangu mimi I'm happy na haya matokeo. Hakuna mchezaji hata mmoja. Djigui Diarra ndo kwanza na siku sijui ya tatu Tanzania. Hata kama ni mazoezi bado hajafanya ya kutosha. Angalia pia pale nyuma Baka umuoni, Mwamnyeto ni kama amekuja baadaye kucheza. Kwa kwangu mimi si wadai wachezaji kwa sababu wana uchovu kwanza wa dabi ya Kariakoo, wajapumzika hata masaa 48, wamekuja tena uwanjani kupambania kupata matokeo na tumepata matokeo. Ukisema magoli mawili ni machache wakati mara ya mwisho JKT nyumbani kwake pale tumeangusha alama, utakuwa ni mchoyo wa fadhila. Umeshashinda dabi ya Kariakoo, sasa hizi tena umeshapata alama tatu dhidi ya JKT. Kikubwa ni kuangalia mchezo wa Coastal Union pale Arusha Sheikh Amri Abeid siku ya Jumamosi, kuangalia nini tutakipata. Na nilikuwa nawaambia watu huo ni mchezo ambao Yanga tukishinda tunarejea kileleni. Na Yanga akirejea kileleni kama haukuchukua screenshot umeisha. Kwa hiyo kama kuna jirani yoyote ambaye yuko juu sasa hivi achukue screenshot mapema, kwa sababu Yanga tunarejea kileleni Jumamosi Arusha. Kama unavyojua Arusha kuna baridi. Ndio siku hiyo wananchi pale juu kutakuwa na baridi vibaya mno. Coast anakuwa akitupa mechi ngumu sana pale Sheikh Amri Abeid, 3-3 finali ya FA mwaka juzi. Msimu jana kabla ya msimu jana, msimu ule wa juzi.
Yes.
Coast alipoteza alama zote tatu, lakini tulifunga goli dakika za jioni Mwamnyeto. Kwa kwangu mimi ni mchezo ambao kwanza Yanga tunaenda tukiwa tuna kumbukumbu mbaya na Coast kwenye uwanja ule, tutaenda tukiwa tumeuma meno zaidi kutafuta matokeo. Inshallah tutapata matokeo Jumamosi kwa sababu timu ya kutafuta matokeo tunayo, wachezaji tunawaona. Leo Aucho alikuwa hayupo, ya Ukwasi ameingia dakika za jioni. Mayday Mayday yule ambaye anapaa, siku hizi amegoma kabisa kukimbia, anapaa angani, hajacheza leo. Kwa hiyo tegemea tu kuwaona watu wakipoteana. Coast walimpunguza kasi mai wetu pale KMC Stadium. Huu ni wakati sasa na sisi wa wao kuwapiga mapigo ya kikubwa zaidi. Leo kuna kipa nilikuwa namuona kule da Mbeya amenihuzunisha sana. She, lile goli walilofunga Simba Che Malone lingefungwa na Yanga, ukute Yanga versus Pamba, GSM angetajwa na wale wazee, GSM angetajwa na mashabiki wa Simba, GSM angetajwa mpaka na watu ambao wategemee. Lakini ndo karma tunasema zinajirudia. Kama karma ya kwanza ilivyokuwa kwa Mzize kutokana na kujifunga kule Kongo, karma ikaja ikawarejea kwa Kijiri. This time tena karma imewarejea tena leo pale Sokoine Stadium. Ni goli pengine ambalo halikupaswa kuwa goli. Kwanza golikipa kama alikuwa familia. Na hawa magolikipa wanaoitwa Musa Musa hawa wana mashaka mashaka. Kasha catch mpira kauachia, bado tena Che Malone amekuja kuhatarisha maisha ya goalkeeper pale, kaeka mpira, lakini bado mwamuzi ameita kati. Hapo utaona wazee wa Tanzania Prison wakiitisha press wakianza kuongea, ila kwa sababu kuna wazee ambao wamekosa kosa kazi pale mitaa ya Bunju na Msimbazi, wamekosa kahawa sijui 200 ya kununua kahawa, utaona kesho wanaitisha press. Wazee wa Simba ukikaa ukiwasikiliza dakika 10 unagundua ni wazee ambao kwanza wana njaa, wajala, ni wazee ambao kwanza wanatumwa na watu wa hovyo. Mimi nadhani watalalamika tu endapo kama timu yao itaamua kuja kucheza mpira, kuacha hizo figisu za nje ya uwanja, watakuwa wanapata matokeo. Na hapo ni mzunguko 10 hata haijaisha. Ikifika mizunguko 15 16 Simba watakuwa tumewaacha mbali. Pengine nyuma yetu watakuwa ni Azam na Black Stars.
Okay.
Bwana, kwa kile kilichofanyika leo hapa, sabu ya Boka kutoonekana kabisa, tuseme ndio kama Coastal Union mmewawekea mtego hivi kutokana na kile walichokipata kwa Simba?
Ya, hiyo lazima tukiri, tuwe wawazi kabisa. Unajua Coast ni timu ngumu, inacheza kwenye uwanja mgumu na nishakupa rekodi hapa za Coast na Yanga pale Arusha. Kwa hiyo usitegemee kuiona mechi ndogo. Unapomweka Shedrack nje, unamweka Aucho nje, ni unaandaa jenereta jingine kwenye mchezo mwingine. Uzuri tumeanza kupata goli mapema. Kipindi cha kwanza tumepata magoli mawili. No, yani kulikuwa haina haja tena ya kuanza kumfikiria sijui Aucho sijui nani. Ndio maana unaona sasa substitution ni za kina Nkane, kina nani, kina nani. Nzengeli pia tumemwaisha akapumzike. Kwa hiyo tegemea tu kuona Coast wakipoteana. Wewe unaamini Coast atamfunga Yanga?
Kwa sababu ni mpira wa miguu naweza nikaamini.
Yaani sio Coast tu, wachukue Coast, wanasemaga Coast ni tawi lao. Coast wazee wa Simba, kikosi cha Simba watafute first 11 wailete Shamri Abedi afu waone kama watatoka. Coast ni lazima kwanza afungwe kwa kitu kimoja. Yanga akishinda anarejea juu kwenye msimamo. Yaani hiyo ni kozi ambayo inawafanya Coast lazima wafungwe. Watafungwa la upepo, la kujifunga. Siku hizi hata tukitaka tusifunge, hatufungi, tunakupigia ujifunge, tunapata alama tatu. Kwa hiyo Coast huko walipo, furaha zao za kumfunga Kolo, kama wameshinda hapa katikati wazimalize. Jumamosi tunakuja uwanjani kuchukua alama zote tatu muhimu. Na mnajua tukishawafunga Coast, kituo kinachofuata ni Zanzibar dhidi ya Black Stars. Kina Masaza wanaongea ongea sana. Oh, tujafungwa. Oh, tujafungwa. Sasa mwezi wa kufungwa ni huu na tarehe 30 kule Zanzibar anaenda kupoteana.
Bwana, katika marefa ambao wamepigiwa mkwara kwamba watatembezewa sanda ni refa wa leo aliyochezesha leo Ahmed Arajiga bwana amechezesha hapa, amewapa alama zenu tatu na magoli yenu mawili. Moja kati ya refa bora kabisa pengine kwenye hichi kinachoendelea cha kupewa sanda hichi, una ujumbe gani wa kutoa hapa kwa hawa ambao wanajiita ni wazee wa Simba?
Mimi kwanza wazee wananihuzunisha ndugu yangu. Unamkataa Arajiga, unamtaka muamuzi gani Tanzania? Mimi nakuhakikishia Arajiga ndo role model wa waamuzi wote kwa sasa hizi currently. Sasa unapomkataa Arajiga unamtaka nani? Sasa achezeshe kama alivyochezesha Ngao ya Jamii. Kayoko sio kwamba ni referee mbaya, ni kuna moment tu za kibinadamu anapoteana, anafanya maamuzi ambayo sio sawa. Lakini kwangu mimi anayemkataa Arajiga hajui mpira, na hao wazee hawana hata nguvu ya kumfukuza tu Ahmed Ally kwenye timu. Sasa wataweza kupata nguvu ya kumtoa refari fulani na kumpelekea sanda. Sasa kama wanajuaga, wanajua Waswahili wanasemaga zimu likujualo halikuli likakwisha. Vita vya kunguru furaha ya panzi. Sasa wao watapiga maneno sana, Arajiga watamuona sana viwanjani, Kayoko watamuona sana, Ansi Mabena watamuona sana. Kwa sababu ndio waamuzi wetu. Waamuzi hawajaanza kulalamikiwa leo, washaanza kulalamikiwa muda mrefu, lakini bado ndo hao hao. Unamkataa Arajiga, unamtaka nani? Mangungu akachezeshe, Ahmed Ally akachezeshe. Yaani anayemkataa Arajiga ananihuzunisha sana. Arajiga bado yupo na ni mwamuzi ambaye anachezesha vizuri na ni mwamuzi ambaye nategemea kumuona akiwa mwamuzi bora msimu huu. Na msimu jana pia naye alikuwa bora na juzi na juzi yake. Kwa kwangu mimi wazee ni wanatapatapa. Wazee mara hawamtaki GSM, mara wanasema sijui Mwigulu anasajili. Sasa unampangia mtu timu? Rais tu mwenyewe ana timu. Huyo waziri kwa nini asiwe na timu? Wazee hawajielewi. Wazee wale wanafanya wazee wengine waonekane mambumbumbu. Na hawa uzuri walishaitwa mbumbumbu na rage. Kwa hiyo ni kile kikundi cha mbumbumbu kinazidi kuzeeka zaidi.